Na kwa upande wa mwanamme ni wale ambao wanakwenda kutengeneza ndevu zao, kwamba bwana wewe naye majidevu hayo wamekuwa kama wenzako wafuga mbuzi wakala nyama, wewe kwa kufuga majidevu tu hapo ya kufaidisha nini haya? Ah bwana wa sunna, ndio basi tusichonge chonge kidogo, zimekaa kama mashaputo. Almuhim, anakaa kwenye kiti pale anatengenezwa, zilizozidi zakatwa, na hizi hapa zaikwa hivi, hii kimtindo mtindo, niweke Timberland, anawekewa Timberland. Bwana harusi, ni ndoa tu, siku moja tu ustadhi, jambo la akdi, unajua mambo ya akdi. Anakuja na hoja hizo, ila hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zisameheni ndevu, sameheni ndevu, punguzeni masharubu, ziacheni ndevu. Hadithi nyingi, hadithi ya ndevu si hadithi moja wala hadithi mbili wala hadithi tatu, zaidi. Na Rasuli anabadilisha lugha, mara aseme hivi, mara aseme hivi, na zote zinabaki mahala pamoja kwamba huruhusiwi kukata ndevu zako, sababu mwanamme ni ndevu, mwanamme hasa ni ndevu. Haina maana kwamba ambao hawamei sio wanaume, haina maana hiyo. Lakini wewe mwanamme Allah akakuruzuku ndevu, wazikataje? Akhi mmoja kule Dar es Salaam, maarufu yake anaitwa mwanamme ndevu. Mtoto wa kaka yake alikuwa akimsomesha shule fulani, akafukuzwa kwa sababu ya ndevu. Akarudi hajanyoa ndevu zake. Mwisho walimu wakamwambia, ukija uje na mzazi wako. Mzazi wake ndio huyo anaitwa mwanamume ndevu. Ana gari lake la kuuza maji Kenta, nyuma huku amechora mtu ana majidevu, alafu ameandika mwanamume ndevu. Akaenda nalo lile gari lake mpaka pale shule. Watu wanafunzi wako half time, kwa walivyoona kwenye flepa pale kumeandikwa, umechorwa lile jitu la madevu, alafu kumeandikwa mwanamume ndevu, na ameshuka baba na majidevu. Kesi iliyomleta ni mtoto wake kukata ndevu. Kwanza wakaanza wanafunzi kule half time, ndevu ndevu ndevu, zogo shule nzima ndevu. Mwalimu anatanabahi, anaingia mtu na madevu yake pale, mimi ni mzazi wa fulani. Walimu wakakaa dakika kadhaa hawajasema kitu, wakimtazama, wakimwangalia yule mtoto, wakamwambia mzazi, tumekuruhusu nenda. Basi hakuna kesi, kijana endelee na masomo. Ni shule ya private. Yaani nitamwambia nini huyu mzee? Nitaanzaje anzaje kwake mpaka nielewe huyu? Baba nenda, nenda. Akaondoka zake. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwanamme ni ndevu na huruhusiwi kupunguza ndevu zako kwa maana yoyote ile. Sasa mabwana harusi katika neema hii ya Allah ya ndoa, wako ambao wanakata ndevu zao, wako ambao wanazichonga ndevu zao, wako ambao wanaziparura ndevu zao. Hili jambo halikubaliki. Kuna akhi mmoja hapa yupo, alikwenda sehemu kufanya interview hapa hapa yupo, amaliza chuo chake, ana degree yake, akasomea jambo fulani, wakaingia kwenye mtihani, kafaulu kwenye mukabala, kapita, yabakia mkabala wa uso kwa macho. Sasa hizo ndevu vipi? Hizo ndevu kata kidogo hivi. Akamwambia mimi sizikate hizo ndevu, sipunguze tu kidogo, sababu wewe sisi tunakuhitajia. Akamwambia mimi ndevu mimi sikati.
Kwa hiyo kazi kama kazi siwezi kupata mpaka nikate ndevu, sitaki hiyo kazi. Kweli bwana kaacha ile kazi akaondoka. Akapata tabu miezi kadhaa, akapata tabu, akapata tabu. Allah akaja akamjalia, akaja akahitajika mahala kwingine bora kuliko kule. Akamwambia, lakini mimi mavazi yangu ni haya na hizi ndevu zangu. Nawaambia mapema. Wakamwambia hakuna shida na ndevu zako, sasa wewe fanya kazi. Na anafanya kazi, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa wengi wanaokata ndevu wanahofia vipato vyao, riziki zao. Sasa itakuwaje? Anaridhika mtu eti apate kazi aache dini, aache ndevu au akate ndevu apate kazi. Wataka kazi, wataka ndevu. Akhi mmoja aitwa Abu Fatma, engineer, naye katika wanafunzi walimaliza chuo cha UDSM pale Dar es Salaam, engineer wa mabarabarani, kaajiriwa sehemu, anakwenda kuswali tu na kurudi, kuswali na kurudi. Wanamwambia, bwana, maendeleo yako wewe ni mazuri mashallah, lakini kuna vidakika unavipoteza. Hawakumwambia bwana swala, wanamwambia kuna vidakika fulani hapa tunaona vinapotea potea, ni swala ya dhuhuri tu. Yule akawa amewaelewa, lakini akamwambia inshallah nitajirekebisha. Muda swala ukifika toka nianze kuswali. Wakamwita tena kwa mara nyingine, yule bwana akamwambia nitajirekebisha. Muda wa swala ukifika kwenda kuswali. Siku hiyo wakamwita, wataka swala, wataka kazi. Hapa akawa wazi sasa, wataka swala, wataka kazi. Akamwambia nataka swala, sababu walishajua wanakusudia nini hapa. Nataka swala. Wakamalizana, akaacha kazi, na alikuwa hana muda mrefu ametoka kuoa, aliyumba kiasi fulani, akawa anasaidiwa na ndugu zake ahla sunnah wal jamaa. Kaacha lillah, kaacha lillahi. Anayeacha jambo lillahi, Allah humpa jengine bora kuliko lile. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillah awadahu Allah lahu khairan minhu, anapewa na Allah bora kuliko lile. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Allah, Allah anampa pa kutokea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo hakuitarajia. Akapata kazi sehemu nyingine, kwenye makubaliano akawaambia, mimi naswali. Lazima mlielewe hilo mwanzoni kabisa hapo tunapatana. Mimi ni mtu wa ibada, naswali, tena muda wa swala ukifika natoka na kwenda kuswali. Sio watu kwamba mtu wa dhuhuri apita anaiona kabisa dhuhuri hiyo kutoka haogopa ogopa. Kazi gani ambayo kwamba waogopa kumwabudu Mola wako? Yaani Mola wako aliyekuumba washindwa kutoka kwenda kumwabudu, wachelea nini wewe? Wamhofia nani? Ili iwe nini? Hutaulizwa juu ya kazi kwamba kwa nini ulifukuzwa, la, utaulizwa juu ya ibada, kwa nini hukuisali katika wakati wake. Naam, ziko dharura, anaweza akaichelewesha mtu swala au akaswali kwa kuzikusanya. Wamezungumza fuqaha, wamezungumza fuqaha kwa madaktari, muda huu wataingia kwenye upasuaji, huenda akachelewa kutoka mpaka atatoka huyu, muda wa swala umepita, basi ataikusanya na swala fulani kwa utaratibu waliozungumza fuqaha. Mwanafunzi anaingia kwenye mtihani, mtihani wa mwisho, mtihani wa cheti, mtihani wa kumaliza, na mtihani umepangwa ufanyike muda fulani. Kwa akiingia baada ya dhuhuri, huenda akatoka saa 12, la asiri imempita, afanyeje? Wamezungumza fuqaha. Sasa huyu akamwambia mimi naswali, wakamwambia sisi tunataka tu uchape kazi, swala zako utaendelea nazo, yani swali lakini ufanye kazi.
Akapata kazi bora kuliko ile, yenye mshahara mzuri kuliko ule. Kwa nini? Aliacha lillahi. Lakini wengi wa Waislamu, wengi wa vijana, anaweza akaja kaisali adhuhuri saa 9 au kubaila la asr, haya alikuwa kazini kila siku, swala yake iko hivyo. Nini maana inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta? Swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalumu. Nini maana hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin? Zihifadhini swala. Baadhi ya fasiri wanasema ziswalini katika nyakati zake. Alafu kwa nini waogopa kutekeleza shaira ya dini yako? Yaani mpaka ujiibaibe. Kwa nini unajiibaiba? Sisi tunaona manasara zikifika siku zenye minasaba ya dini yao ya kinasara, kwenye maofisi ya serikali wanafanya mambo ya kinasara hadharani. Wao kwa nini waogopa? Hamuoni manasara kwenye maofisi ya serikali wanaweka ile miti ya Christmas? Hamuoni? Hamuingii kwenye maofisi ya wako manasara wanawasha makwaya? Baadhi ya wakati huenda pia wakachukua pesa za serikali wakatumia kwenye mambo hayo. Wa muslim abdan lillah, waogopa nini? Sasa kukata ndevu si tu kwa mabwana harusi, bali kwa watu ambao wako kwenye maofisi. Bwana punguza kidogo basi, angalau kidogo punguza. Apunguza ili asema mimi hapa nina watoto na familia, mshahara wangu watoka hapa. Wewe umeumbwa uwe ni abd lillah, abd lillah. Sehemu yoyote ambayo kwamba haikufanyi wewe kuweza kutekeleza al-ubudiyya, ule utumwa wako kwa Allah, haikufai.